Feisal amekataliwa, ameupoka mpira, anaondoka, amepitisha katika nafasi Prince Dube. Usiogope, hawa ni Young Africans. Dube Prince ameshamduaza Issa Fofana, jasho linamtiririka. Tazama, aliublock mpira Damaro. Allan Okello Erira Boy anampitishia Prince Dube. Allan Okello anaandika assist yake ya pili kwenye kampeni hii. Prince Dube anaandika bao lake la tatu kwenye kampeni hii. Ndio kinara wa upachikaji mabao Erila Boy. Pesa hiyo imeachia pasi kwa Dube Prince na anauweka kimiani bila makosa. Tazama, Damaro alikwenda kutibua mpango mbele ya Feisal. Yoro Diaby Mamadu pitisha pasi ile, wanakata umeme Young Africans. Allan Okello kapitisha pasi ile kwa Dube Prince. Dube Prince kapitisha tena Maxi. Tulieni, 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 washikilieni, wakamateni Azam wasikimbie, wakamateni wasijifiche. Watajificha wapi? Maxi Nzengeli amemfundisha DRC, kijana wake anamuumua hapa. Ababel anaendelea kutoa maelekezo. Mpira ulipotea, waliblock tena. Erira Boy alipitisha mpira kwa Prince Dube. Dube Prince amefunga mara hii, ana assist. Maxi Nzengeli mpia anakandamiza, anapiga msumari wa moto. Waiteni mashahidi bara na visiwani. Feisal amemina cross inajibiwa kwa kichwa. Kanut Jefta Kitambala atakupiga mpira ule. Feisal ni yeye, ni Faila Sofi kama amemkodi Jigijiara. Tazama hapa, Kanut aliupoka mpira ambao alikuwa anakwenda na Jefta Kitambala akitaka kupiga mpira akaukuta anaweka kama pasi ambayo Fei Toto akaenda kuandika bao kwa hesabu za haraka haraka. Ili ni bao lake la tatu, anawafunga Young Africans.